Bwana watu wangu, nimekuja kuwasogezea hili hapa la Feisal Salum. Bwana Feisal Salum amekataa kwenda kula ugali na chumvi, amekataa kwenda kula ugali na sukari, badala yake ameamua kwenda kula pepo kwenye klabu ya Simba. Ameamua kwenda kula vitu vya maana, yaani tunasema mtoto kakimbia ugali na dagaa na sukari, ameamua kwenda kufata pizza, ameamua kwenda kufata chapati, ameamua kwenda kufata vitu vya maana pale Msimbazi. Ni kuhusiana na issue ya Feisal Salum Fei Toto, nyota ambaye pia Yanga wanapambana kumpeleka kwenye klabu, kumrudisha kundini, lakini kwa mazingira namna yalivyo na jinsi mchakato unavyokwenda, inaonekana kabisa kwamba wazi Feisal Salum ataenda kusaini mkataba na Simba muda wowote kuanzia sasa. Na jana Simba walikuwa kwenye kikao kizito, kwa maana ile bodi ya wakurugenzi, nafikiri wengi pia mlionaona picha ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, na kwenye kile kikao kilikuwa ni kikao cha makubaliano na Mo Dewji mwenyewe, kama mlivyowahi kuambia hapa kwamba yuko front anamhitaji Feisal Salum, na kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba wamempa ofa ya milioni 800 kama pesa ya usajili, lakini pia wamempa mshahara wa shilingi milioni 50. Wakati huo wameahidi kumjengea nyumba, kumnunulia gari pamoja na kuhakikisha kwamba anapata bonus kutokana na namna ambavyo atafunga mabao na kuassist mabao pia kwenye msimu mzima. Na Feisal Salum mwenyewe hayupo tayari kuendelea kusalia kwenye kikosi cha Azam FC, na kama unakumbuka aligoma kusaini mkataba mpya na Azam FC tangu mwezi wa kwanza ule ndio ambao Azam walimpa ofa ya mkataba mpya, lakini alikataa, na alikataa kwa sababu alikuwa anaona kwamba anastahili kupata zaidi ya kile ambacho anakipata, kwa maana ya kwamba shida sio mshahara, lakini anahitaji kupata timu ambayo itamsaidia kushinda mataji, kitu ambacho kwa Azam FC kidogo ni ngumu kushinda mataji. Na unajua Feisal Salum ameshinda ubingwa wa ligi kuu mara moja tu, yaani ni msimu mmoja ambao Feisal Salum amekuwa bingwa akiwa na Young Africans, kwa hiyo maana yake ana medali moja ya ubingwa, lakini hajawahi kutoa taji lingine lolote la ligi kuu, pamoja kwamba ni mchezaji mwenye jina kubwa, lakini ana uhaba wa mataji. Sasa hivi akitazama timu ambayo inaweza kwenda kumpa nguvu ya kushinda mataji kwa kiasi kikubwa ni pamoja ni Simba Sports Club, ndio timu ambayo inaweza kwenda kumpa mataji kwa haraka haraka zaidi, kwa sababu Yanga, ukitazama Yanga ilivyo, wachezaji wake wengi umri umeenda, kwa hiyo muda unavyozidi kwenda ndio potential inazidi kuwa ndogo zaidi, potential inazidi kuwa ndogo zaidi, na hivyo ndivyo ambavyo vinapelekea unaona yeye mwenyewe pia anafikiria kutaka anaona kwamba hata kama ataenda Yanga ni kwamba wataenda tena kuanza upya kama ambavyo ilikuwa kipindi kile, so anahitaji kwenda kwenye timu ambayo anaenda kuendeleza tu kile ambacho alikuwa nacho kwenye miguu yake. So let us wait and see, lakini kwa sasa hivi issue ni kwamba tayari amekubali kusaini mkataba na Simba wa miaka 3 na atapata milioni 800, lakini pia mshahara wa shilingi milioni 50 kwa mwezi. Ni pesa nyingi sana hiyo, ni pesa ambayo Simba wamejitosa na kumpa. Na issue nyingine ni kwamba ndio Feisal ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri sana tangu amejiunga na Azam FC. Msimu wake wa kwanza amefunga mabao 19, lakini ukiangalia msimu huu jumla kahusika kwenye zaidi ya mabao 14 kwa maana ya mabao ya kufunga, lakini pia na assist kwa ujumla. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana mwendelezo mzuri tangu anajiunga na Yanga akitokea Singida United. Tangu kipindi kile amekuwa na mwendelezo mzuri sana akiwa performance yake. So inawezekana ikawa ni signing fee, ni usajili mzuri zaidi ambao Simba wameufanya kwa sababu wanahitaji kupata kiungo mwingine mshambuliaji mwenye uwezo mkubwa zaidi. Na of course kwenye kikosi chao wana mtu kama Jean Charles, wana Awesu Awesu, lakini ukiangalia Jean Charles ndio mchezaji pekee ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri. Amekuwa akiwa amehusika kwenye mabao 14 kwenye mabao akiwa amefunga mabao 12 kwenye ligi, lakini pia akiwa na assist 7 kwenye ligi pekee. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri kweli kweli, lakini kwa ujumla amehusika kwenye mabao 24 kwenye msimu mzima. Ndio kiungo pekee ambaye amekuonyesha ile nguvu ya kwenye kushambulia na kuonyesha kwamba anaweza kuisaidia Simba. Mtu kama Awesu Awesu, quality yake na mahitaji ya Simba ni vitu viwili tofauti. Yaani sio mchezaji ambaye anaweza kuibeba Simba kwa namna moja ama nyingine, lakini wakimuongeza Feisal kwenye kikosi, maana atakuwa na Feisal, atakuwa na Jean Charles huwa, maana hiyo itaenda kuwa ni moja ya sajili bora ambazo Simba atakuwa amezifanya kwa msimu, na inaweza kwenda kuwasaidia Simba kwenda kutoa taji la ligi kuu pengine msimu unaokuja kama ikitokea msimu huu watalikosa. Lakini pia kwenye mashindano ya kimataifa ni sehemu nyingine ambayo tunatazamia kuona Simba pia ikienda kufanya balaa kubwa. Kumbuka msimu unaokuja tayari hawatashiriki tena kombe la shirikisho, bali wataenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa, whether wamekuwa mabingwa ama hawajawa mabingwa, kwa sababu kwa pointi walizonazo mpaka sasa, maana yake wameshajihakikishia nafasi ya kushiriki klabu bingwa msimu unaokuja bila kujali kwamba atakuwa mabingwa au hatakuwa mabingwa. Ina maana hata kama atapoteza mechi zote zilizobakia, Na Azam akishinda mechi zao zote bado Azam hawezi kukaa nafasi ya pili, ina maana Simba ataendelea kubakia nafasi ya pili. Kwa hiyo wako kwenye mchakato wa kuendelea kujenga kikosi chao, kukiimarisha, kuona namna gani ambavyo wanaweza kumaliza msimu wakiwa kwenye nafasi nzuri, wakiwa na walau hata na makombe mawili au hata yote matatu ikiwezekana. Halafu mwishoni mwa msimu huu sasa watafanya usajili mkubwa sana, na tayari wameanza na Feisal Salum na wachezaji wengine wote wanafuata. Yupo nyota mmoja kutoka pia ASEC Mimosas kule anaitwa Aka Celestine, Akua Celestine, moja ya wachezaji wazuri sana pia nao wanatajwa kwenda kujiunga na klabu ya Simba mwishoni mwa msimu. Kwa Mo Dewji na kama mjumbe wa kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi amesimama kidete. Anachokitaka ni kuona Simba inatawala soka la Tanzania, lakini pia anachokifanya taka ni kuonesha kwamba anataka kufanya vizuri zaidi kwamba Simba iwe timu tishio barani Afrika. Tusubiri na tuone itakuwaje, lakini msimu unaokuja kwenye mashindano ya klabu bingwa tutaenda kushuhudia pia shughuli kubwa sana ama shughuli pevu kutoka Simba Sports Club. Wana timu nzuri na bado wanaendelea kuboresha timu yao. Mimi ni Alex Ngereza, utanipata hivyo kwenye Instagram, Facebook pamoja kwenye Instagram, Twitter kwa maana ya X pamoja na TikTok.